Bwana, ni ripoti za YP Desai kutoka uwanja wa KMC jijini Dar es Salaam. Young African ambao walikuwa na mechi ya ligi kuu dhidi ya Tanzania Prison na amepata ushindi mnene zaidi, inawezekana baada ya kucheza mechi kadhaa na kutokufanya vizuri, sasa Young African wamerudi kwenye makali yao. Huyu ni afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kama anazungumza na YP Desai kwa kiasi gani ambacho amefurahi baada ya kupata mnara 4G magoli. Ratiba ambayo anafuata ni nini kinaendelea, anatujuza hapa. Mimi ni Mavala kutoka Dar es Salaam.
Just kidogo. Kwao tushafika. Sasa hivi ni gusa achia, twende kileleni.
Ajenda mpya. Sio kwao tena.
Kwao tushafika. Sasa hivi ni gusa achia, twende kileleni. Na tutafika tu inshallah.
Kwa kiasi gani umeona hii leo Young Africans wamebadilika licha pia ya kuondoka na clean sheet hii leo?
Mimi naangalia consistency ya timu kutoka pale ambako tulianza kucheza tukiwa na kocha huyu mpaka hapa tulipo leo. Ndio maana nakwambia kuna asilimia 45 za vitu chanya ambavyo naviona kwenye timu. Tumeanza kufanya rotation kwenye timu kwa sababu mechi ni back to back, lakini unaona wachezaji ambao wanapewa nafasi kuingia wako fit, wanaweza kucheza, wanaweza kuadapt system ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa ya kuimprove kuendelea kuwa bora. Tushakuwa bora kiasi, lakini kuna nafasi nyingine kubwa ya kuimprove zaidi. Unaona kama leo tumeshinda goli 4, lakini bado ukihesabu nafasi ambazo tungeweza kufunga ni nafasi zaidi ya 9. Maana tungeweza kufunga goli nyingi zaidi kwenye mchezo wa leo. Yote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kuendelea kuimprove day to day, day to day mpaka tuwe bora zaidi.
Kibwana Shomari amecheza leo hii, lakini kubwa zaidi ni tukio ambalo mashabiki wamekwenda mbali kiasi cha kumtunza pesa nyingi sana. Ili pia unalizungumziaje mwenyewe?
Kibwana ameokota milioni 3,600,000 hapa leo.
Umehesabu mara hii?
Nimehesabu na amenikimbia. Ameokota milioni 3,600,000 kutoka kwa mashabiki wa Young Africans ambao wamempa kama pongezi. Kama isingekuwa magoli ya Baka, pengine Kibwana pia alistahili kuwa man of the match. Amecheza upande wa kulia vizuri, akahamishwa upande wa kushoto akacheza vizuri, baadaye tena akarudishwa upande wa kulia akacheza vizuri. Wanayanga wanampongeza kwa sababu kubwa moja tu, uwezo wake wa kustahamili nyakati ngumu. Kama ingekuwa ni mchezaji mvunja kuni, pengine asingeweza kusurvive kuwa katika ubora ambao ameonyesha leo hii. Lakini ameweza kuishi nyakati ngumu, ameweza kupambana na Mwenyezi Mungu amemjalia, amerudi na wanayanga wameridhika naye. Hapo jua mjamuona Mwenda bado. Yanga tuna raha wallahi. Subirini tu.
Nataka niulize, juzi alikuwepo hapa nje. Na ameshuhudia mechi. Leo pia walau yupo kuangalia hata
Yupo, Mwenda yupo hapa.
Na vipi wananchi watarajie kumuona pengine?
Mwenda tumemsajili na cha kwanza uliona amekuja kwenye uwanja wa mazoezi. Anachotakiwa kufanya Mwenda ni kuweka juhudi aweze kuadapt kwa haraka, tuingie kwenye mfumo aweze kucheza. Kila kitu kiko sawa, ni mwalimu sasa kuangalia rotation yake na lini atakuja kumintroduce Mwenda. Sisi hatuna wachezaji kauka ni kuvae. Yaani kaja mjini leo, mjini leo hii anataka acheze, hapana. Anakuja Mwenda anaandaliwa vizuri, ana adapt kwenye pace yetu, kwenye intensity yetu, anakuja kuingia vizuri.
Kwa mpira wa kisasa ni maana mchezaji anakuja, ana train.
Una train kidogo unakuja kuingia.
Kwa timu ikita mchezaji alafu anacheza hapo.
Hiyo ni kauka nkuvae kaka. Sasa Baka ili goli lake la 4, si ndio?
Man of the match.
Sahihi.
Kuna beki mwingine wakati ana magoli 4? Hapana.
Mawili.
Hapana. Kitale ana goli ngapi?
Kitale ni nani?
Mbona mnacheka?
Kitale ni nani?
Kitale ana goli ngapi?
Ni mchezaji wa ligi kuu.
Ndio mjue kuna watumishi hewa ambao watu mnashindwa kuwaandika. Mna muunyamuunya maneno. Kitale anaburuzwa na Ibra Baka. Kitale.
Au SGR.
Assist ana, goli ana.
Au SGR.
Ipo EFM. Dube kafunga goli lake. Amuulizi, yaani mmejifanya mnazunguka. Dube goli lake la 4 leo. Goli lake hamna penalty. Hamna? Bado goli.